Naam, hiyo ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. The one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga. Niko na Roger Zeko Rafael ambaye tutakwenda kujadili mambo kadha wa kadha. Hii mambo tutakiwa tuweze kuishughulikia tokea jana, na kutokana na hali mazingira ambayo iko, lakini ni muhimu pia kuweza kuisikiliza katika vitu ambavyo tutakuwa tuko tuna sumulia sasa hivi ni kulingana na hali yenye wananchi Kongo zaidi wako wanapitia, na unakuta kwamba wanasiasa kazi ambazo wako wanazifanya ni kinyume kabisa na matarajio ya wananchi. Jana tulikuwa tunagusia hilo swala lakini hatukuweza kulimaliza, na lilikuwa ni muhimu sana sababu kama unavyojua inabidi watu wawe wanakumbushana baadhi ya vitu kwa sababu ya kuchangia uwepo wa hali halisi yenye watu wako wanapitia, ili kujua tunaanzia wapi na tunakamatiwa wapi. Likiwemo swala la uraia, ni raia wa aina gani ambaye anafaa kuwa Kongo, swala la mahari, watu vijana kushindwa kujiengage kwa sababu ya matatizo ya hapa na hapa, mila, desturi, kabila ambazo watu wako wanaishi, Wabembe, Wafuliru na makabila mengine. So unakuta kwamba serikali iko inashindwa kuweka mikakati thabiti kwa nchi kiasi kwamba nchi inakuwa iko mu desordre mwa za hatari. Na tukichukua mifano kama nchi ambazo zimeendelea, hizo nchi ziko regularize kwamba kila kitu kiko in order, kwamba hiki huwezi kufanya, hiki unaweza kufanya, hiki hutakiwi kufanya, hiki unatakiwa kufanya. Mifano iko mingi. Kuna sehemu unaambiwa kwamba hutakiwi kuvuta sigara na hutavuta sigara. Kuna sehemu unaambiwa kwamba hutakiwi kunywa pombe kabla ya saa 6 na hutafanya hivyo. Lakini kwetu mambo mengi yanasemewaga, unaweza ukasema jambo kwamba hutaki kufanya hivi, unakuta wale wale ambao wamesema hutaki kufanya hivi ndio wako wanafanya hivyo. Tuchukulie mfano simple tu hapa, dolari ilishuka mpaka kufika kwa dola moja inafikia hatua ya kuuzikana franga za Makongo 22,000, sawa. Lakini sasa hivi jiulize imeishia wapi? Imepanda tena mpaka kule kule ilikokuwa. Unajikuta wale wale wanasiasa wale ndo wanafanya biashara za kuuza fedha kimagendo, wale wale wanasiasa ndio watakatishaji wa kwanza wa pesa. Sasa jiulize, je, tunakuelekea kutakuwa kuna usalama kweli? Kwa nini sheria inashindwa kutekelezeka? Nikigusia suala la wabunge zaidi sana, wabunge ndio wanatakiwa kutengeneza sheria kutokana na kazi zao ambazo wanajulikana kuwa kuzifanya ni kuwatetea wananchi, kutengeneza sheria na pia kufuatilia serikali, na maana miradi ya serikali wao wanakuwa wako wanaisimamia. Tulitoa bajeti kwamba serikali itafanya 1, 2, 3, mbona hiki akijafanyika? Mbona hiki akijafanyika? Lakini huko unakuta kwamba wabunge wanatengeneza hivi vitu, bajeti inatolewa kwamba pesa fulani zitatumika kujenga barabara sehemu fulani, kuna sehemu fulani, itaanza tarehe fulani, itaisha tarehe fulani. Unajikuta ile tarehe ya kwanza inafika, wanafanya tu kalasma, kama ni kalasma kidogo, tarehe ya kuisha inafika, hakuna maendeleo yoyote. Mwaka unakatika, mwaka wa pili, na ukienda kuuliza hakuna mbunge anayeulizia, na bajeti ya ile project inakuwa imekufa. Haya yote makosa ni ya kina nani? Tunajikuta makosa ni sisi wananchi ambao tuko aveugle na mambo madogo madogo. Sababu mfano mmoja, Uchina, wabunge wa China, kila mbunge analipwa, kila mbunge ana kazi yake, ni mfanyabiashara, businessman, mzee wa makampuni, ameajiriwa aidha serikalini aidha kwenye kampuni nyingine tu kubwa. Sawa, hakuna mbunge ambaye hana kazi China. Hakuna mbunge ambaye aliingia kwenye ubunge tu akiwa yuko mtaani. Hapana, wale wanatumwa na wananchi kwenda kuwatetea, lakini wako na kazi zao na hawana mishahara, na kazi yao kubwa ni ile kutetea wananchi. Zile zile tu kazi za wabunge za Kongo, na ndio hizo hizo kazi za wabunge za wa China, kutetea wananchi, kutengeneza sheria na kuifuatilia serikali miradi yenye iko nafanya, je, inakamilika? Basi sasa kwetu tunakuwa iko ni tofauti na hivyo, ushaelewa? Na hiyo ndio faiblesse kubwa Kama leo nchi iko nakuwa aggressive, tunalalia au nchi kubwa, sheria ilitolewa kwamba kila mwananchi, kila mtu ambaye atakamata bunduki kuingia porini ili kupigana na nchi afu aje achukue madaraka, hule ana haki kabisa ya kugombea katika nyadhifa yoyote ile nchini. Sheria ilitengenezwa na wabunge. Sawa, ilitengenezwa. Théo Ngwabidje, ancien gouverneur wa Sud Kivu, mchaguliwa wa Ijwi, alipropose ile loi. Eske iko vote? Loi haiko vote. Tulijadili ile swala na Roger Seko sana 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 sana. Ile sheria eske balichagua? Hawakuchagua. Kwa nini? Mule mule mu assemblée ndo muko ba seigneur de guerre. Mule mule mu assemblée ndo muko ba voyou, ba mwizi, ba escroc. Biko mule mule ndani mu assemblée. Je, unahisi kwamba hiyo sheria ikipita itawakamata wangapi? Unaona? Ndio maana nchi hii ili tuiokoe kwanza, yeah, hatuwezi kuanza kuiokoa huku chini. Tunaweza kuiokoa kwa rais wa nchi. Sababu tukikuta rais wa nchi mwenye iko nguvu, mwenye iko na madecision ziko ferme, kwanza ni kuvunja Assemblée Nationale, vunja Sena, vunja hiki, vunja hiki, vunja hiki, tunakaa chini. Hii sasa bana impose masheria zenye ziko za maana kwamba nchi itatembelea sheria hii na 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 hii, na sisi wote tutafuata sheria na tutaishi. Kongole haiko dire kubadilika. Sisi tuliona wakati wa mzee Laurent Desire Kabila tulichange, tulikuwa tunalala milango wazi, hakukuwa ba bandi ba mwizi, hakukuwa ba voleur ba armée, hakukuwa, ushaelewa, na watu waliishi mzuri sana. Mu miaka 3 tu Kongo alikuwa na esprit yenye inaanza nyoroka. Unaona? Yote ni nini? Kichwa kilikuwa kiko vizuri. Na ndio maana tunatakiwa licha yote ambayo Felix iko nafanya, bo simpingi Felix, simkatai Felix, lakini iko na mafaiblesse zake za mingi sana. Yes, za mingi sana za iko nazo. Bo afike kidogo yenye iko nayo, sawa, twende hivyo hivyo. Na vitu vingine pia temps. Unajua tukiwa tuko mu vita kama hivi, temps pia inakuwa iko na inajua role kubwa kwamba watu wanapatia muda, bo tuone gisi tuko tunaenda kwa mbele tutafikia wapi, tunapatia ile time. Lakini kiukweli kabisa tuko na uharaka wa kuwahi kubadilisha mambo haraka iwezekanavyo ili tupate nchi yenye iko strong na yenye itakuwa na uhalisia wa kila kitu ambacho kiko kinafanyika. So tulikuwa tuko na story ndefu sana na itabidi tusikilize yale ambayo tulikuwa tunajadili, ni kwa sababu ya kujenga nchi na wakongomani ambao wako ndani na wale ambao wako nje, wote wanatakiwa kwa pamoja kuweza kuungana. Saa hizi huko unakuta diaspora iko nafanya vitu moyo mpaka unajiuliza eske hawa watu wako wanawaza nini juu ya wengine ambao wako huku. Sawa. Huko unaangalia gisi watu biko nafanya masherehe nje, mavitu gani huko, mpaka unajiuliza wewe uko na utajiri gani kushinda wenyewe wenye nchi yao kule wazungu, mbona wafanye vitu vya ajabu ajabu kama hivi? Unaona? Yeah. Kwa hiyo huko mentality moja hivi nyingali mwakili yetu yenye hatujaifutaga bado, na siku tutafuta hii mentality ndio itatupatia nafasi. Unaona sisi tunachekwaga na watu wengine, watu wengi wanashikaga, tunachekwa, anyie nyie hamna akili, mnakelega tu muziki, mnakelega tu loisir, majigambo, kuvaa sijui nini, kupendeza, ndo mambo yenu tu. Wanaume mnakuwa na machoko. Oh, mwanaume yuko anapakala mafuta ya insemene, mafuta inaisha. Yaani unakuwa ni mweupe huyu, anang'ara mpaka sasa huyu ni bibi harusi nani? Unaona? Anaacha rangi yake halisi, anakuwa na ukiangalia majority mu pays Afrika, banaume benye ngozi zao zishaharibika na mafuta na banamuke bamingi ni bakongole. Huko masura unakuta mtu kabisa mafuta ishaua sura yote, ishakuwa noire noire hivi, mafuta za mkorogo. Unaona? Hiyo yote ni nini? Ni akili zetu kuwa mbovu. Lakini tukiweka mikakati kama hiyo, mambo tena sawa. Nchi kama Burundi, Tanzania, Rwanda washapiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini kwetu inashindikana mpaka leo. Sachet noir tu hizi kuziondoa Shida. Wanapiga marufuku kuingiza mafuta ziko na Carolite maisha zingine hizi za kuchubua, lakini kwetu ndo poubelle. Bashapiga marufuku mapombe za makali hizi za unakuta kapombe kenye kiko na kama nusu demi litre, kama ni un quart, kama ni deux quarts, kachupa kapombe kiko na pourcent 45% ya ulevi. Donc kapombe kamoja mnaweza kunywa watu hata watu tano na mnalewa. Mimi mtu kuna kunywa yeye peke. Kupiga marufuku mwinchi yetu inashindikana. Nchi zingine zilipigwa marufuku. Nakumbuka Tanzania wakati tuko TZ mimi miaka ya nyuma walipiga marufuku konyagi, zile konyagi zilikuwa zinatoka manani mu masashe. Piga marufuku, piga msako nchi nzima. Lakini kwetu yote ni nini? Hii yote ba parlementaire wetu ni ba farceur, ni bahovyo. Na hii yote president wetu iko faible. Sawa? Iko faible, hakuna madecision ziko ferme kwamba tutafanya hiki na hiki na hiki. Ona tu hii hapa tu hii balifanya Nairobi conclave ya kina Hippolyte Kanambe. Wenye balenda Nairobi balirudia bakakamata kamata baadaye bakaachiwa. Nchi gani inaweza permettre ile sasa vile Rwanda, Tanzania, Uganda, Burundi ama Tanzania? Uende kuonana na mtu mwenye iko condamné à mort, muongee kule kisha tena urudie mwinchi. Nani anaweza kuachia hiyo? Mwinchi gani? Haiwezi kuwa sofo Kongo. Kwa hiyo tusikilize venye ambavyo tulikuwa tuko navyo, na tutagusia pia kuhusiana na PPRD kwa suspend, ndio mambo ambayo tulikuwa tunayo hayo. Sasa hawa wenzetu hapa, ewe ndio wanapenda bakuwe president wa nchi. Unaona? Anataka yeye ndio akuwe maire de la ville.
Anataka vile kwa kufuatana jinsi kama anaweza kaweza. Juu
Ataweza nini? Wewe utaweza nini na nini na si venye vyetu tuko?
meritocracy inatumana viwe vile.
Yeah.
Upande kwanza wa karibu tu wa ministre Alexis Gisaro. Alisemaga wakati alikuwa ministre wa infrastructure, alisema kama barabara Uvira ijengwe, maka sitakuwa mtoto wa nyumbani. Barabara imejengwa, lami imeanza weka nusu nusu. Ni project aliacha upande wake, lakini ndio
Tusidanganyane. Eske hii barabara ni franga za nani za Gisaro?
ni franga za nchi, lakini ni projet yenye yeye aliinisia akacha projet eh?
Eske ni projet ya gouvernement central? Hii barabara ni ya gouvernement yetu.
Gouvernement central mais appui ya Union Européenne.
Unaona? Kwa hiyo sie peke sasa tuinisie kitu ni shida. Shelo. Haya, tuzungumzie na ni ya Gisaro kuma election.
Ndio
Eske huko sile Gisaro mu territoire ya Uvira inapita?
kuna sehemu alipiga mwingi sana, nilizunguka kwenye bureau de vote.
Sawa, sawa. Nini kilimpitisha? Sei.
Ndio,
Sasa. Shelo.
ndio.
Kwa hiyo tuache ili kuwa na pakiana mizigo. Shelo.
Na yengine apare sei, kwa nini wananchi wengine hawakupenda kuangalia jinsi ya kuingia vyama ambavyo vitawasaidia wapite, ili malengo walikuwa nayo ya kusaidia raia itimilike kupitia vyama ambavyo walipitia.
Watu wanajibagua wao wenyewe.
Mfano wa karibu, mtoshe mfano wa karibu Andre Badunia. Alikuwa yuko vizuri, anatetea raia, anafanya mavitu ya kukaza, kwa sababu ni msemaji mzuri sana Andre Badunia. Masuala ya utetezi yuko vizuri, lakini akaingia mchama ambacho kikawa kama vile kinamtitimisha. Sasa kwamba anatumika force yeye mwenyewe ya kutafuta sauti, na ile ikakuwa imemtimia.
Andre Anisi si mtoto kwa nyumba.
Ndio.
Ule ni kwetu, hatuna shida naye. Shida ni kwa shida tu hapa mimi na wewe ni hii ya watu wengine kujikamatia vitu, kujipatia ujiko, kujipatia uraia ambao sio wa kwao. Hili ni nini?
Chunga nikueleze vizuri, haiko kujipatia kama vile unavyozani, kwa sababu hata ministre Alexis Gisaro hakuna kuenda declare mwenyewe ku ministère kwa premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka, mimi nahitaji niwe ministre wa urbanisme et habitat, wakapita wanamweka. Hapana, waliona competence yake wakamweka. Kwa nini wasiweke wengine?
Hapana Roger, tusidanganye nani ba Kongomani.
Ndio.
Kuna kakitu kenye gouvernement zetu zishatengeneza, aseme mukila gouvernement ifo mukue sura ya Munyarwanda ya refugee Rwanda biko naita Banyamulenge. Sawa? Juu ya kuevite nini? Ili aseme discrimination. Sasa tulizane, Mkongo muko matribi ngapi?
450
Eske biko na nani, biko na ministere ni bangapi?
plus ebo, ça fait 451.
Huko ministre nani wa Banyindu?
Wabanyindu.
Huko ministre wa Babwari.
Méritocratie na compétence.
Sasa ndio inasema balijitengenezea kwamba lazima kuwe kunakuwa hata umoya wa ngambo yabo.
Ndio. Ndio.
Juu ya nini? Juu ya kuéviter ile. Sasa ile ni faiblesse kubwa. Tukienda mwile angle vile, donc hawatakosaga. Il faut tuwe na ni bapewe. Il faut tu, sasa ile sio bien kama uko Congolais, tu généraliser sasa.
Na kuna masheria ambazo za kiutu zinasema kwamba il faut kuwa unasaidia peuple minorité.
Est-ce que una imani kwamba wao ndo ba minoritaire na ni wa RDC?
Siwezi nika
Tufanye kwanza nini?
Statistique.
Tufanye sensa mu matribu zote za Mkongo.
Ndio. Ndio, tukisema twende mu statistique,
Tutaangalia banani ni badogo.
Wanyamulenge njo wengi kuliko Wanyindu.
Ni wengi kushinda na ni Wanyindu.
Wanyindu ndio.
Ni wengi kushinda Wabwari. Ushaelewa? Ni wengi wanashinda makabila mingi humu yani Mkongo na kwa wingi.
Ndio. Lakini wao wako discriminé.
Nani anabadiscrimine? Eh? Nani? Hawajikubali. Hakuna mwenye anadiscrimine mtu. Sawa.
Ndio.
Tumeishi ma Rwanda, ma Tanzania, ma Kenya, mawapi. Lakini unajua mimi niko Kongole, niko Tanzania. Mimi nimeishi Tanzania miaka mingi tu sana.
Ndio.
Dar es Salaam pale. Na Kiswahili nilikuwa nakiongea Kiswahili kizuri sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama mimi ni Mkongomani. Mimi kuna familia yangu ambayo inaishi Tanzania miaka yote. Na ni Watanzania kabisa kila kitu. Na mpaka mimi nikafikia yani hatua ya kutaka kuchukua mpaka kadi ya uraia ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Mimi nikakumbuka hapana, mimi niko Kongole. Itafika wakati hii kitu inaweza kutoka nje kwamba usio Kongole ni Mtanzania. Ushaelewa?
Ndio.
Nilikumbukaga hivyo kwamba huko mbeleni huko labda vitu vinaenda changer, mtu anakuwa na niveau moja hivi utasikia hapana, huyu jamaa ni Mtanzania, kati yake hii hapa. Unaona?
Ndio.
Lakini hili haikuwa nanipa kiburi kusema kwamba mimi ni Mtanzania na nipige kifua. Of course Watanzania ni werevu. Licha ya hayo yote walikuwa wanajua huyu jamaa ni Mkongomani. Unaona?
Wanakupuzia tu, wanatulia tu.
Wanakuacha tu kumvia kulwenge lwenge tu, lakini unajua siku sasa sema uingie mu vitu yao vya nchi sasa. Mkongomani. Unajiona kitika mbele ya mbuzi. Ndio hii problem. Chelo. Kama mtu ajijui na hajiwekee mipaka kwamba malgré niko hapa lakini siwezi fanya hiki. Hiki ni kia wananchi. Kama kwa dossier ni ya Tanzania, mimi sitaingilia hapo. Juu nikiingia tu hapa kitavumbuka, kwanza una vipi bwana?
Njoo kusema kwamba Barack Obama hangetakiwa kuwa rais wa Marekani.
Obama iko na droit zote za kuwa rais wa Marekani. Marekani iko na kipengele ambacho kinasema mtu Amerika mwenye akuzaliwa mu Amerika, hata kama iko wa baba na mama, na alizaliwa nje ya Etats-Unis, ana droit ya presidency.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mais ukiwa kwa Amerika mwenye unachanga sote baba mama na unazaliwa mu Etats-Unis, uko na droit ya presidency.
Ndio.
Ushaona tofauti ya Amerika na watu wengine?
Ndio.
Ndio maana unakuta kila Amerika akitaka kuzaa lazima arudie kwao, anazalia state. Yuko madroit zingine zenye akizaliwa nje hata sipata.
Je, unafahamu kwamba Kongo hata tukienda kwenye masuala kusema tuanze tafuatana na hayo, unaona kijikuta kwamba Kongo hatujawahi kupata rais ambaye ni mkongomani wa pere de mer.
Si ndio nakwambia, ndio maana tunatakiwa tutengeneze hii mambo, badéputés batengeneze sheria ambazo zitasimama vizuri ili Kongo hii na wananchi wanufaike na nchi yao.
Juu Juu ukianza Wakasavubu walikuwa Washinwa, ukianza Mobutu unakajikuta kwamba hatuna mkongomani ambaye
Si ndio hii yote ni nini, Roger?
sasa sisi
Hii yote ba parlementaire wetu ni ba farceurs. Ndio mimi nisema kwamba ba député yetu na wengine na ba politicien ni ba farceurs. Sawa?
ndio.
Banatengeneza sheria ya mzuri, mais kuiappliquer, kuivoter sasa iingie mkazi inashindikana. Ndio maana tunatakiwa kuvunja parlement.
Ndio.
Sawa? Il faut kuvunja parlement na tutie vitu vingine.
Ndio.
Rais mwenye atakuyaga juu Fatshi bisha mshinda déjà.
Amejamshinda ngaliki na kila siku.
No, bisha mshinda. Angevunja assemblée depuis wakati ya FCC CACH.
Pale ndo angevunjaka na anakuwa iko na poa ya kufanya
Lakini anajitahidi.
Me hivi nazungumzia na ni mkadri ya masheria.
Ndio.
Unaona, hebu nipe sheria zenye ziko zinatengenezwa juu ya kunufaisha ni wananchi. Hakuna. Sasa tu ni masheria tu za nani, za mabiashara za nchi na nchi, masheria tu. Sheria sasa mwananchi hapa iko protégé na hii sheria. Hakuna. Haziwezi kuwa vote. Hapo kuna mtu anatoka nani, Daniel Mbau, Aza propose juu ya masuala ya dot.
Ndio. Mbau. Ule jamaa ule nilikuwa nataka kumtafuta ule. Yuko vizuri sana ndio.
Unasikia? Eske ile sheria na ni bali ipitisha?
Vijana walichangamka nchini kusikia juu. Mimi nasemaka kwamba Wakongomani kwa Mkongo mko maskini. Pourquoi? Maskini ya mwisho Mkongo anaoa na $1500. Wakati Burundi naoa mwanamke na $100.
Hiyo mimi sasa Burundi siko na mabibi 10.
Ndio. Raisi hayati aliyefariki wa Burundi nani, Pierre Nkurunziza, mke wake Denise Nkurunziza ndio mwenye alimuoaka na $1500.
Nkurunziza.
Sawa sawa na maskini wa mwisho Mkongo anaoa, ndio pesa yenyewe alioaka rais wa nchi. Sasa Kongo si ndio tunaoa, si yeye wananchi. Daniel Mbau ba mingi sana juu tukifanya tu statistique umu Uvira tu jeunesse babiana banashindwa kuwa kukosa mali, unaweza kutanisha au moins à 70%. Ukimuuliza uko unangoja nini? Niko chunga nipate mali. Mali ngapi? 1500, 2000, bengine banaoa voire même 3000. Unakutanisha hata hiyo na kitu maana wengi hawajaoa. Lakini sio kusema kwamba sema na mimi nasubiri mali, hapana.
Labda usubiri nani leo kwa swala la mali diaspora yetu ya Kibembe bafika mpaka mu $30,000 kichwa mwanamke.
Ndio. Ndio. $30,000.
Je lebi kwa zino $30,000 unapunguza na sketi ma 15, ma 20, ma 25.
Unakutanisha kwa
Shele mimi niko na rafiki yangu moya alioa hapa hapa Fizi $5,000 iko Etats-Unis.
ndio. Ndio. Ndio.
Ushele donc unakuta kuko kitu mwa kwanza ile ulimbukeni, sawa, ulimbukeni na ushamba ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bo nionekane nilioa pesa mingi, sifa zile, tandis que unawaua wale wengine wenye hawana ile pesa ya kuoa, ile familia nyingine haina, na ndo mwanzo pia wa kurogana.
Ndio.
Mtoto fulani aliolewa $5,000,
Na mimi naoishi wa kwangu 5000.
na mie wangu ndo anakosa. Ish, tutaona hataenda, anampoteza tu, anamharibu.
Ndio.
Lakini sheria kwamba nchi ikitengeneza sheria, uwe nani uwe nani uwe tu Kongole kwenye iko, hii ni sheria ya Kongo.
Na
Ama useme hauko Kongole sawa, kama uko Kongole kote kwenye uko kuoa mwanamke, mwanamke biko na kategori tatu.
ndio. Ndio.
Uko mwanamke mwenye kwao ni chini kabisa na hana elimu yote, huko mwenye iko na elimu ya kidogo na kwao angalau wanakula mara mbili kwa siku, na kwa mwingine kwao ni class 1 ndo class ya tatu hii, ba député ba ministre banani sawa vale.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa tunatengeneza huyu wa chini ataolewa ngapi, wa katikati ataolewa ngapi, tuende vyote tusivuke ile
Ngapi ndio? $500 ya Daniel Mbau.
ama tuweke ile nani mu Makongo, kama ni 2 millions ya Makongo ndo fie ule wa ngazi ya mwisho ya juu, mtoto wa ministre, mtoto wa president, 2 millions ya mafranc congolais.
Ndio. Ndio. Ya mwisho. Ndio. Na kutosha
Anayefuata anaolewa 1 million, na huyu wa chini anaolewa 500,000.
hiyo
Kwisha habari.
hali kwa upande wa Daniel Mbau gisa le initier hiyo sheria ilichangamsha wakongomani wengi sana, waliimba wanakusema huyu ndio mtu, ndio député mtu kwa tunangoya huyu. Utasha kwamba hiyo sheria wa député wangekamatia umakini sana, ingesaidia umaskini wa moja kuoa. Juu nadhani tu wangekubali ile sheria tu inakubaliwa, wangekimbia mandoa kwa service za mairie.
Unaona? Yeah.
Wangekimbia. Unakutana kwamba Kongo kuko masheria zima wanashindwa kuzikamatia umakini juu ya kuona sijui kama nikupuzia hamna mopesa.
Hakuna profit yao. No. Hao wanani ba député abafaidiki na ile masheria. Hebu niambie leo mtoto wa député anaolewa 2 millions ya mafranc congolais.
Ndio.
Est-ce que ni normal?
Hapa
C'est le rais aoshe mtoto wake mu 2 millions. Unaona? Donc juu ye iko na ile mapesa ni za mingi, anasahau kwamba mu bakongole Kama tuko 120 millions ya Bakongole, tukutia mahesabu 118 millions 500 mille ni bamasikini.
Ndio. Ndio.
Hii kama 15 millions ndo biko na mamwai. Sasa tuambie hapa hivi tunaisha.
Ni magumu sana.
Kwa hiyo ka klasi kadogo ka matajiri ndio biko wanaongoza watu wengine. Na ndio maana pia na sisi tunatakiwa tuwe ba révolutionnaire ba mental. Il faut tuweze kurevolutionnaire na nani akili zetu kwamba vitu vingine hawa jamaa wako wanatudanganya. Kwa hiyo tutafute viongozi ambao watakujaga kusimamisha maslahi ya wananchi kwanza.
Ndio. Ndio.
Etazini hapo wagi franga mingi bazungu.
Ndio.
Na ndo mzungu mwenye iko na akili kushinda nani bo watu wengine. Sawa? Mtoto wa Trump anaolewa sio franga mingi sawa sawa na mtoto wa Tshisekedi.
Isiwe tusiseme tu Marekani, hata Ufaransa. C'est pourquoi hata mot marié banasemaka hivi, hata mwanaume useme unaenda oa, anasemaka je vais me marier, nitaolewa. Ili kusignifie kwamba ni pesa ambao wanachangia wao wanafanyaka kama symbole, wanajua kwamba vingi tusiwaachilie mzigo mkubwa sana, kwa sababu ukitosha mfano unaoesha mtoto wako $10,000, unakia kutanisha maisha yanaenda maisha ya chini sana. Kwa kila siku unakia kulomba, mama tukukula leo, baba tukukula leo, tusaidie kutosha. Umaskini ndio umeuchia tena. Lakini ukisema acha naoshe na 2000, $1500, ile pesa itabakia na mama mwanze mo maisha, utakuwa ni baba ama mzazi mwenye alifanya kitu cha maana sana. Na ikiwa serikali ya Kongo itachukua maamuzi ya kamati ya sheria, itakuwa inasaidia wananchi wengi sana.
Itabidi tuwape viongozi namna ya kuwa nafanya masheria. Wabunge sheria zao haziko zinakuwa na faida kwetu, ni za kijinga, ni za hovyo na ziko zinakuwa na maslahi yao wao wenyewe.
Na ndio maana ningependekeza kwa Baraka1 TV tujipe muda wakati moja wa vacances parlementaires ya ba députés nationaux bapa Uvira, tufanye émission débat public, tuitishe bale ba députés nationaux pourquoi hii loi ya kuoa au yapendaka kuinitier.
Neno lako la mwisho malizia hapo ndio tuweze kwenda.
Je, ni jua mna mo intérêt yenu ama watupe jibu itakuwa ya maana na ya mzuri ni itafurahisha raia, kuonesha kwamba wao wana sababu zipi na zipi zilizotumana bainitier hii loi juu ya kusaidia wananchi ambao wenye hawana kipato cha kutosha juu ya kuoa. Na support ya wale watazamaji wetu juu ya kufanya maandalizi ya mabafu na vitu vingine itakuwa ni muhimu sana ikiwa watatusupport.
Yeah, sorry, tutaandaa hivyo kwa sababu malengo yetu pia sisi ni éveil patriotique.
Ndio.
Lazima tuwafundishe watu namna ya mwananchi anatakiwa awe namna gani ndani ya nchi yake. Ushaelewa?
Ndio.
So tumechukua muda mrefu. Ili swala ilikuwa ni la muhimu sana kuweza kuwafundisha watu wajielewe na wajue wapi kwenye nchi inatakiwa iende. Tusiwe na pumbazika tena na ba député na ba politicien. Tusiwe kabisa wanatuchukua muda. Tushajua tabia zao ni mbovu, kwenye hakuna intérêt yao hawezi kudefend. Sheria mingi za mzuri ziko kuna sheria ya loi Tshiani.
Ndio.
Ule mzee Tshiani alikuwa na sheria moja mzuri sana.
Ndio.
Sheria mzuri sana yenye inakwambia mtu mwenye haiko de père et de mère hawezi occuper poste ya kuwa ministre, hawezi kuwa president, hawezi kuwa colonel, major, general.
Ndio.
Ile sheria banatia pembeni, banashindwa kuikamata na donc ni ovyo ovyo. Tuishie pale. Mwingine tukutane majira ya saa 12. So hii ni Baraka1 TV.
Ila tukuzungumzia masuala ya PPRD.
Swala la PPRD. Tumemalizia hapa.
Ndio.
Tumalizie kidogo PPRD.
PPRD.
Basi akili nisharuka tu.
Ndio, masuala ya PPRD ni kwamba imepigwa sanction. Ni chama cha kisiasa ambayo kinatumika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kiongozi wa chama hicho ni Joseph Kabila Hippolyte Kanambe ambaye alikuwa condamné à mort, na kunaona kwamba hiyo chama ilikuwa inachukua na maandalizi ya kufanya marenyo ya kufanya maandalizi ya Kabila kufika Kongo. Sasa wakituonyesha kwamba huko marenyo zilikuwa zinafanyika en secret zenye zinaweza impacter négativement juu ya sécurité ya nchi. Na kwa sababu ukiangalia kiongozi wao Hippolyte Kanambe ndio kiongozi mkubwa ambaye anajificha, anasupport M23. Na kuonyesha kwamba chama kikiendelea kutumika kwa upande wao, utaona kwamba itakuwa kingali menace ambayo inapesa juu ya population ya Kongo. Na ndio maana wakasema kwamba walikuwa washasimamisha hiyo chama kwa sababu kuko malettre ilikuwa shatoka ya ministère ya intérieur Jacquemain Shabani Lukoo, ndio toa communiqué kusema kwamba ma activités zote zina concerner parti politique Ya PPRD mu niveau national ziko suspendu provisoirement, mais hivi ishakuwa suspendu définitivement juu ya kuona kwamba zinaleta mamenace juu ya sécurité nationale na wakati
Zinasimamishwa. Donc PPRD hivi haitafanyika tena kazi Mkongo.
ndio na wengine wa internaute walisema na waivuta
Mais parti hawaivuta. Mais banai suspendre.
bana suspendre kwa ndio.
Isifanye activité.
Ndio na kuonyesha kwamba wa internaute wao wanaanza sema kwanza, wanaanza analyser aseme ni pouvoir ya Tshisekedi ndio mwenye kwa anapenda jiécarter na maparti politique zinaweza menacer en 2028. Or c'est pas ça. Ukianalyser contexte tuko tunapita hemo na chama PPRD, kuna kuwa agenda yenye ko caché entre eux
Si ndio hii Wakongole Roger tunasema si Wakongole tuko ba peuple moya eye ujuaji ni mwingi sana mkichwa.
sana,
We Kongo tuko na maparti karibia 1000 parti politique.
ndio
Zinatufaidia nini?
na regroupement politique ziko zaidi ya ile maparti, ndio
Ushaelewa pale? Ziko naleta kitu gani Mkongo? Hakuna. États-Unis kwa parti ngapi? Azifiki hata 5. Sawa?
na kuko nchi zingine ziko na mbili, ba démocrate na banani na ba républicain,
Sasa na ukiangalia hebu ndio wenye demokrasia hapo.
ndio
Ndio baleta demokrasia kwetu. Biko na parti mbili. Sasa wewe mwenyewe unaletewa demokrasia ndio ile ya Waarabu walikwambia kwamba Muhammad alisema, Muhammad mwenyewe aliwaga babi wangapi? Wawili.
mbawili, ndio
Sasa wenzetu kuna wangapi? Sita.
sita. Lakini ndio kusema kwamba hawakufuata nyao ya Mtume Muhammad.
Hawakufuata wenyewe wanaambiwa. Sawa. Aliwaambia uhalali kabisa ifo kuwe na watatu.
Ndio, ndio,
Kama ni mnene uko na mnene, uko na mwembamba na mfupi.
na mfupi,
Sawa. Mweupe, bo ule mnene anakuwa ni mweusi, mwingine ni mrefu, ni hivi na hivi. Lakini leo sasa uko na wale batura munyumba, ni ungazi nenda na wengine batura nje.
ndio, ndio,
Unaona? Sasa kuliko tusimamie venye tulipenda kwamba tutaingia mu demokrasia, sasa tutembelee demokrasia inasema nini? Ese kususpendre parti politique ni problème. Rwanda ngapi ziko suspended? Rwanda wanavunja mpaka makanisa.
ndio, ndio,
Sawa? Sasa, États-Unis leo kuko ni kamata kamata.
ndio,
Batu wenye biko na masenka 60 biko na kamatio banarudishwa Afrika. Mimi niko na watu wenye walikuwa États-Unis basharudishwa Afrika. Banakukuta tu hivi ni kukamata na hakuna kusamba.
ndio,
Tuone document yako na Afrika wapi Mali, soba Mali. Na ushakuwa na nationalité américaine.
ndio.
Unarudishwa. Sasa si hapo kuchukua nani Rwanda kuosha Rwanda kuosha. Hakuna shida. Donc ni sie tuwe na maamuzi yenye iko dynamique. Tatizo tuko na viongozi wa hovyo. Tuishie pale. Mengine tukutane majira saa 12.